Unasalimika mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, karibu kupokea matangazo Swahili katika lugha bora tukufu la Swahili. Na tuanze na habari hizi. Karibuni watu 18,500 ndio wanakuwa waathirika wa ukimwi jimboni Kivu ya Kusini. Idadi imetolewa na Fred Muchiza ambaye ni kiongozi wa PNMLS jimboni. Anajulisha kwamba waathirika wengi wa ugonjwa wa ukimwi hawajielekeze kunako vituo vya afya kupata mashauri, sababu wengi wanakuwa wakiogopa, ukizingatia wengi kati yao wanapojulikana kuwa wanakuwa na magonjwa hayo inakuwa chanzo cha watu kuwakimbia na wengine kuwatupia hata matusi, kama tulivyojulishwa naye ambaye anakuwa Fred Muchiza, kiongozi wa PNMLS jimboni. Mwaka huu sherehe hiyo ama sikukuu ulimwenguni ya ugonjwa wa ukimwi inayosherekewa kila Disemba 1 imesherekewa kwa mada yenye kusema kwa pamoja tupiganishe magonjwa hayo ili mwaka 2030 mnamo jimbo la Kivu ya Kusini pasiwe hata muathirika mmoja wa virusi vya ukimwi.
Lakini leo tunasema kama ni siku yenye inapashwa kutupatia tena mawazo ya kujua nini tunafanya kuhusu kupiganisha ile kidudu, nini tunafanya kuhusu kupiganisha ile ugonjwa. Na ile ni ya kwanza. Ya pili, tusisahau kama leo na ile COVID inakuwa, watu wanakuwa na ile tabia ya kuwaza kama ugonjwa ya ukimwi haiko tena au ile virus haiko tena, alors que ni kitu yenye inaendelea tena kutembea sana kama hatufanyi ange. Na ndio maana sisi yote tunajua namna ya kupata ile ugonjwa na tunajua pia namna ya kujikinga. Ile magonjwa inaendelea na pamoja tunapaswa ipiganisha. Sasa tunapiganisha ile ugonjwa wa COVID, tujitie tena pamoja na ile nguvu yote kwa gisi tupiganishe ile. Tuna wandugu wetu wenye wanaishi na ile kidudu, na mbenye banaishi na ile kidudu tunakuwa na plus de 18,500 benye biko na ile banapata ile dawa au ile matibabu kuishi kuhusu ile dawa tunaita antiretroviraux. Ni kulomba pia bandugu bengine bakuwe solidaire, ha? Thème ya hii mwaka nasema tunapaswa kwa pamoja mu solidarité, na ile solidarité nasema atupashwe bagua mtu mwenye iko na ile kidudu, atupashwe pia kumshuta shuta vidole.
Tujielekeze jimboni Kivu Kaskazini ambapo nako pia wamesherekea sherehe hiyo Disemba 1, lakini kiongozi wa PNMLS Pagoma anajulisha kwamba idadi ya virusi vya ukimwi imeanza kupanda tangu mwaka 2019. Anajulisha kwamba mwaka ambao idadi imepanda zaidi ni mwaka huu 2020 ambapo karibuni watu 221,800 ndio wanakuwa waathirika wa ukimwi jimboni Kivu ya Kusini. Kuna watu 205 wameonekana kupoteza maisha. Watoto ambao wamebaki mayatima mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazazi kufariki na ukimwi ni watoto 441, na waathirika wote jimboni Kivu ya Kusini ni watu 14,000 ndio wanaonekana waathirika jimboni Kivu Kaskazini, jambo ambalo serikali inatakiwa kuchukua jukumu kama inavyoomba PNMLS mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanasema ni inatakiwa serikali ya Kongo iweze kuchukua jukumu la kuchukua watu hao wa gharama na kusapoti mashirika ambayo inakuwa ikijitolea kwa ubora wa waathirika hawa wa ukimwi. Turudi hapa mjini Bukavu, ni kwamba hali haikuwa nzuri majira asubuhi ya Disemba 1 upande wa Katakafu mtaani Kadutu. Wakaaji wa mahali wakiwa na hasira kubwa walionekana wakifunga barabara upande wa kiingilio cha Isteme kisha mauaji yaliyoendeshwa na watu wanaomiliki silaha wasiojulikana dhidi ya mvunja noti mmoja wa mahali. Mwenzetu Bienfait Mushagalusa atakuwa akiangazia swala.
Katika hali ya huzuni, wakaaji wameweka vizuizi kwenye barabara wakitumia mawe kubwa, vipande vya miti na kuwasha gurudumu za gari, na hiyo imeharibu kazi za wengi.
Usiku ya siku ya kwanza kuamkia hii siku ya pili tariki 1 Disemba 2020, watu wanaomiliki silaha wameingia ndani ya nyumba ine, wamepeleka vitu vya muhimu sana na kumua mtu mmoja anayeitwa Papina Megabe wa umri wa miaka 40. Shirika la raia linalaumu usalama mdogo ambayo inaonekana katika kata mbalimbali za mji wa Bukavu, na hiyo ni kwa macho ya viongozi. Jose Murula ambaye ni kiongozi wa shirika nyipya la raia Pankafu anajieleza kwenye microphone ya RTNK.
Mauaji kukataa insécurité mkata Nkafu. Sisi kama shirika nyipya la raia tunakuwa tukiomba zaidi sana kwa viongozi waangalie namna gani wa kurenforcer maelema ya polisi katika masosiat. Ya pili tunaomba wafanye maenquête pour que wabane wale wamwizi, kwa sababu wanakaa katikati ya wakaaji na kuwafunga.
Tufahamishe kwamba katika kata mbalimbali za mji wa Bukavu usalama mdogo unaendelea kuripotiwa, na kata Nkafu yenyewe imerekodi visa 12 vya usalama mdogo, na hata kata zingine za mji wa Bukavu usalama mdogo unaendelea kuripotiwa.
Habari zingine ni kwamba soko la Feruja lilionekana likifungwa jana kwa kuweka kamba na watumishi wa mtaa wa Ibanda. Watumishi hao wanasema kuna kodi ambayo wachuuzi walitakiwa kulipa kila mchuuzi dola 13, jambo ambalo wachuuzi hao nao waligoma na kusema hawako tayari kulipa kodi hiyo. Majira ya asubuhi wachuuzi walishangaa kuona kamba zinafungwa mnamo soko ya Feruja, sababu kuna kodi ambayo mtaa wa Ibanda ulikuwa ukilazimisha wachuuzi walikuwa na goma kulipa kodi hiyo. Kutokana na mlipiza kodi mmoja tuliyekutana naye mahali hapo, anajulisha kwamba kodi hiyo inahusu wachuuzi wanaojumuika katika biashara ndogo ndogo. Hao wameona bora wawe nalipizwa kwa vikundi ili kuwapunguzia kilo. Upande wake Muimuzi Dieudonné, naibu presidenti wa soko ya Feruja, anaomba kiwango cha pesa kilichokuwa naombwa na mtaa wa Ibanda kiweze kushushwa idadi, ukizingatia wengi wanakuwa na shida ya uchumi, hasa zaidi COVID-19 inachangia. Pahali pa dola 13 ni nyingi, bora 5,000 wala 2,000 kwa kila mmoja.
Ndio kwa maana tunalomba serikali angalie gisi ya kupunguza hii patente juu patente. Tunalomba wakuu viongozi watusikie, shie tungali muvita ya COVID, batupunguze hii patente na shie tusikie kama na shie tutapata kafaida mkazi yetu.
Tujulishe kwamba kazi zilirudi kawaida mnamo soko ya Feruja kisha wachuuzi hao kukubali kulipa kodi hiyo inayoombwa na mtaa wa Ibanda kwa vikundi vikundi. Gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Teokasi Ngwabidje anajulisha kwamba wale wote wanaomiliki eneo za madini na ni wageni upande wa Kamituga na Mwenga wanatakiwa kujionesha kunako ofisi yake Disemba 4 ili kuweza kutazama endapo wanakuwa na ruhusa ya kutumia madini ya hapa mjini au la. Gavana anajulisha kwamba hiyo itasaidia kuweka oda mnamo sekta hiyo ya madini. Hatua hiyo inafurahisha sana mashirika ya kirahia mnamo sekta ya madini. Kuchunguza kwa serikali kwa amani kutasaidia kuweka oda mnamo namna ya kutumia madini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo wengi wao wanafaidika bila kuheshimu kanuni. Eric Kajemba mnamo mwongezi na wapashaji habari wa redio televisheni Ngoma Kivu siku ya pili Disemba 1. Mnamo tangazo iliyowekwa hadharani na kiongozi jimboni Kivu ya Kusini, wanajulisha kwamba inatakiwa kurudisha oda mnamo sekta hiyo, hasa ukizingatia wageni wengi wanaripotiwa Mwenga na Kamituga bila kuwa na vikaratasi vinavyowaruhusu kufaidika na madini yanayopatikana humu jimboni Kivu ya Kusini. Eric Kajemba nadhani kwamba uchunguzi huo utasaidia wengine wote wanaotumika mnamo sekta ya madini kujiweka sawa kwa kuheshimu shurti kabla waweze kutumia madini mnamo jimbo la Kivu ya Kusini.
Kwani kuna maentreprise kubwa kubwa, kunaweza kuwa expatrié, kuna problème, lakini mu exploration minière hii ya kuchimba madini kwa artisanat hakupashe kuwa expatrié, mu chaîne d'approvisionnement haitikiwe. Na kuna mamine à petite échelle ni mzuri kunaweza kuwa, lakini yafaa macondition fulani na fulani, respect ya macahier des charges, yafaa ile entreprise ijulikane vizuri, eske ni ya Bakongolais, eske ni ya Bachinois, eske ni ya Basaudien, wako enregistré wapi na contrat gani na walie na gouvernement congolais. Ndio hiyo yote ni ya lazima sana kujua.
Mnamo tangazo hiyo, gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini amekuwa wazi kwa kupana mwanga kujulisha kwamba kamisheni itawekwa ili kuhusika na uchunguzi wa vikaratasi hivyo mbele ya yote. Habari zingine ni kwamba jimboni Kivu Kaskazini kunakuwa kukiendeshwa kikao. Gavana wa Goma pamoja na gavana wa Ituri wanakuwa wakiendesha kikao ili kutazama namna gani ya kuboresha amani mnamo mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Justin Mwamba ikoje habari hii?
Vikao hivyo vya siku mbili vimeendeshwa katika mji wa Goma na ambako pamehudhuria maliwali wa mashariki mwa Kongo ya Kidemokrasia kwa ajili ya kuchukua mbinu ambazo zitakazosaidia ili kupingana na usalama mdogo inayoripotiwa katika jimbo la Kivu Kusini, jimbo la Kivu ya Kaskazini na pia katika jimbo la Ituri. Mradi ambayo inahusika na usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Esper Maruf, ambayo imerahisisha kikao hicho, imetekeleza katika harakati za uongozi njema katika mambo ya usalama, kuwa na haki ya kushika pamoja katika wakaji wa jimbo la Kivu Kusini, jimbo la Kivu ya Kaskazini na wale wa Ituri. Fahamu ya kwamba mabalozi wa nchi ya Holland wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamekuwa katika ziara jimboni Kivu ya Kaskazini. Pia mawaziri jimboni husika na mambo ya usalama, mpangilio, mambo ya udongo wamekuwa katika majimbo wanahusika na sekta ya usalama katika jimbo la Kivu Kusini, Kivu ya Kaskazini na pia katika Ituri.
Tujielekeze mnamo tarafa la Fizi na ambamo shirika la MSF limefunga milango yake kisha kuhofia maisha ya watumishi wao ambao kila leo wanapelekwa pasipojulikana. Justin Mwamba kwa mara nyingine atujia na ripoti.
Kulingana na MSF yasema ya kwamba yote yametokana na mashambulizi ambao watu wake wamekuwa wahanga katika tarafa la Fizi. Ni eneo za Kimbi, nafasi ambako wamesaidia kwa ajili ya mambo ya afya sasa miaka 9 na Baraka miaka 17, nafasi ambako hawatapata msaada kwa muda hizi, ila idadi kidogo itabaki kwa ajili ya kufuatilia mambo na hata zaidi kulinda nafasi ambao wamekuwa wakiendesha kazi. Kumbuka ya kwamba toka mwezi wa 9 mashambulizi dhidi ya wanaotumika katika sekta ya kiutu yamekuwa mengi katika tarafa la Fizi. MSF, Oxfam na zinginezo wamekuwa wakishambuliwa, watumishi wamepelekwa nafasi isiyojulikana na kuachwa huru kisha kupewa kiasi kimoja cha pesa kwa wale wa rugaruga. Vitendo ambavyo vimekuwa sasa na matokeo mabaya kuona MSF imejiondoa katika eneo hiyo, matokeo ambayo pia yamekuwa kuhusu maendeleo ya eneo hizo za jimbo la Kivu Kusini.
Na mjini Uvira, polisi ya taifa imeweka mikono kwa manyatura 33. Kati ya bandia hao munakuwa 24 ambao wanakuwa Warundi na wengine 4 wanakuwa Wakongomani. Hiyo ni matokeo ya msako ulioendeshwa na polisi ya taifa upande huo wa Uvira. Mwanaripota wetu toka Uvira ambaye ni Shukuru Fatuma anaangazia.
Katika msako huo, raia 24 wasiokuwa na vitambulisho halali, silaha 3 na wakongomani 9 wamegunduliwa na kunaswa na vyombo vya usalama katika operesheni hiyo. Meya wa mji wa Uvira na kiongozi wa baraza la usalama mjini anatoa hapa maelezo yake kulingana na operesheni hiyo ya msako iliyoendeshwa na kutaja kwamba Warundi walioshikwa watarudishwa kwao kisha kutambulishwa. Kiza Muhato.
Nataka kujulisha raia kwamba kuna msako inaendelea kufanyika. Matokeo ya ule msako ni kwamba tumepata Warundi 24 waishio katika jiji la Uvira bila ya kibali na Wakongomani wengine 9 na silaha 3 na magazine 3 zenye kuwa na risasi 30. Sasa unaona kwamba hizo risasi 30 kama zingeanza kulindima hapa katika jiji, si watu wote wangehara na wengine wangekimbia. Na ndio maana tunawapa polisi, tunawapa FARDC hongera na tunaleta neno la shukurani kwao. Na hiyo kazi nimemwambia kamanda wa polisi na kiongozi wa FARDC ambaye anayeangalia ahusikai na mambo ya usalama wa jiji, wasikomee pale, waendelee kufanya misako nyumba kwa nyumba. Na ninaomba raia wote tusio wajinga jameni, hakuna nafasi mtu aliponaishi makama kwao. Sasa kila siku ninaimba, kila mmoja ahusike na usalama.
Ikumbushe kwamba katika mji wa Uvira siku hizi kunaonekana kuzidi kwa tendo za wizi, utekwaji nyara na ubakaji, kitu ambacho kimepelekea uongozi kuandaa operesheni hii. Toka Uvira, Shukuru Fatuma kwa niaba ya RTNK.
La ziada hatuna, hapo ndipo tunatamatisha matangazo Swahili. Shukrani uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati. Alamsiki.